Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waafrika kote duniani wanasherehekea kuthibitishwa kwa waziri wa zamani wa fedha wa Nigeria kuwa mkurugenzi wa WTO. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola DRC na Guinea wahatarisha maisha. Ufaransa yaahidi kuongeza juhudi kusaidia eneo la Sahel. Karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa na afya. Kwa nami mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba viongozi wa kundi la G5 kutoka nchi za Afrika Magharibi katika ukanda wa Sahel, Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania na Niger pamoja na Ufaransa wamekamilisha mkutano wao wa siku mbili katika mji wa Niamey huko Chad hivi leo, wakitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia eneo hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwaambia viongozi leo kwa njia ya video kwamba Ufaransa itaongeza juhudi zake kusaidia licha ya makundi yanayohusiana na Al-Qaeda kufanya operesheni zake katika eneo la Sahel.
La mobilisation internationale en faveur du Sahel n'a au fond jamais été aussi puissante.
Wajibu wa kimataifa kwa ajili ya Sahel haujawahi kuwa na nguvu. Napenda kuwashukuru washirika wetu Uingereza walioweka nia ya dhati kuongeza nguvu katika eneo la Takuba, ambapo wamekubali kushirikiana licha ya hatari ambayo wanajeshi wetu wanachukua. Hatua hii siyo tu ya kijeshi, kwa kuwa pia inaonyesha ongezeko kubwa la wajumbe wa Sahel, kundi lililoundwa mwaka 2017, na hii inajionyesha katika miradi kama vile Great Green Wall ambayo ni muhimu katika maendeleo ya eneo nzima na kuendeleza miradi ya kilimo.
Pia ametoa wito kwa kundi hilo la G5 kuongeza juhudi binafsi za kupambana na ugaidi na kufanya kazi kurejesha serikali kudhibiti huduma katika maeneo ambayo wapiganaji wa jihad wanafanya operesheni zao. Chad ina mpango wa kupeleka wanajeshi 1200 kupambana na makundi yenye silaha katika maeneo yenye ghasia. Na tukitoka huko, habari nyingine ni kwamba mlipuko wa ugonjwa wa Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Guinea unahatarisha maisha na unahitaji uwajibikaji wa hali ya juu, Shirika la Afya Duniani limesema. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu, mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mlipuko wa hivi karibuni huko Guinea na DRC hauhusiani, lakini hatua zinatakiwa kuchukuliwa haraka kwa ajili ya kuzuia.
I am pleased to say that vaccination started today in DRC, and so
Nina furaha kusema kwamba chanjo imeanza huko DRC na hadi sasa watu 43 wamepata chanjo hiyo kati ya wengine 149 waliohusishwa na maambukizi, ikiwemo watu 20 waliopata chanjo wakati wa mlipuko wa kwanza mwaka 2019. WHO inafanya kazi kwa karibu na maafisa wa afya katika nchi zote kushirikiana na jumuiya zilizoathiriwa kwa ajili ya kuhakikisha uaminifu na kukubalika.
Watu watano wamekufa kutokana na virusi vya Ebola huko Guinea, shirika hilo la afya limesema, wakati ambapo serikali ya makundi ya misaada yameanza kuchukua hatua zaidi kukabiliana na mlipuko huo. Na ifuatayo sasa inaweza kuwa habari ya kufurahisha katika bara la Afrika, ambapo Waafrika kote duniani wanasherehekea kuthibitishwa kwa waziri wa zamani wa fedha wa Nigeria, Ngozi Okonjo-Iweala, kama mwanamke wa kwanza na pia mkurugenzi mkuu wa kwanza Mwafrika wa shirika la biashara duniani WTO. Okonjo-Iweala mwenye umri wa miaka 66 atahitaji kushawishi mazungumzo ya biashara ya kimataifa huku kukiwa na mzozo unaoendelea wa Marekani na China, kujibu shinikizo la mageuzi ya sheria za biashara na kinga ya kukabiliana na ongezeko la janga la COVID-19. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Katika hotuba yake ya kukubali wadhifa huo kwa njia ya video kutokea nyumbani kwake Washington kwenda shirika la biashara duniani WTO huko Geneva, Ngozi Okonjo-Iweala alisema Jumatatu kwamba hataki kuona biashara kama ilivyo kawaida wakati atakavyohitajika kuhamasisha mazungumzo ya biashara ya kimataifa kukiwa na mzozo unaoendelea wa Marekani na China, kujibu shinikizo la mageuzi ya sheria za biashara na kinga kukabiliana na ongezeko la janga la COVID-19.
It has been a long and tough road.
Imekuwa barabara ndefu na iliyojaa magumu kutokuwa na uhakika, lakini sasa ni alfajiri ya siku mpya na kazi halisi inaweza kuanza. Wanachama wa WTO wanaandika historia hii leo kwa mara ya kwanza katika miaka 73 ya mkataba mkuu wa ushuru na biashara GATT. Na WTO inachagua mwanamke na Mwafrika kama mkurugenzi mkuu. Hii inaweka historia na kuleta mtazamo wenye matumaini.
Utawala wa zamani wa Marekani chini ya Rais Trump ulipinga uteuzi wake miezi mitatu iliyopita, ukikosoa uzoefu wake wa moja kwa moja wa kibiashara ikilinganishwa na mpinzani wake mkuu ambaye pia ni mwanamke mwenye asili ya Korea Kusini. Katika hotuba yake ya Jumatatu, mkurugenzi mkuu mpya wa WTO alizungumzia suala hilo.
If it is about trade negotiations, I'm not a negotiator, but
Na kama ni kuhusu mazungumzo ya biashara, mimi sio mwongozaji wa majadiliano, lakini sidhani kama hayo yalikuwa mahitaji ya WTO hivi sasa. Kama ilikuwa ni ujuzi pekee kwa mazungumzo ya biashara, shida zote zingeweza kutatuliwa kwa sababu Geneva haina uhaba wa ujuzi wa aina hiyo, iwe ndani ya sekretari au miongoni mwa mabalozi. Wamekuwepo hapa na shida haijatatuliwa.
Uteuzi wa Okonjo-Iweala umekuja baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kuidhinisha ugombea wake. Wataalam wana shauku ya kuona Okonjo-Iweala anafanya kazi ya kutatua mizozo ya biashara kimataifa na kusaidia kuleta tena uwiano wa kimataifa kama jambo muhimu kwa makubaliano ya biashara ulimwenguni. Iliasu Gado, mtaalamu wa biashara kimataifa, anasema tunahitaji mtu ambaye ataleta mtazamo usioegemea upande wowote.
So let's get together and see how
Kwa hivyo wacha tujumuike pamoja na tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya kazi pamoja katika suala la kupata ushirikiano juu ya janga hili na kupata ushirikiano juu ya fedha za umma, kupata ushirikiano kwenye biashara yenyewe, kwenye ulimwengu, ili sisi sote tuweze kuwa na ulimwengu bora.
Wanigeria kama ilivyo kwa Waafrika wengi wanafurahia kuhusu uthibitisho wa Ngozi. Ibe Joy anasimamia biashara, anasema Ngozi amefanya wanawake vijana wa Kiafrika kujivunia.
Her achievements as a lady has
Mafanikio yake kama mwanamke ametufanya sisi wanawake chipukizi kuwa na shauku ya kujituma zaidi ya hapo. Kama yeye anaweza, basi na sisi sote tunaweza kufanya hivyo.
Okonjo-Iweala ambaye ni mwakilishi maalum kwa shirika la afya duniani WHO juu ya COVID-19 na hadi hivi karibuni ni mwenyekiti wa bodi ya ushirika wa chanjo ulimwenguni Gavi, anasema anataka kujenga mpango kazi wa majibu juu ya janga hili ili siku zijazo dunia isipoteze muda kujaribu kufahamu namna ya kujibu janga la aina hii. Ngozi anatarajiwa kuanza rasmi kazi yake mpya hapo Machi mosi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Nasi tunasema hongera kwa Ngozi Iweala kwa uteuzi huo. Na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP linaongoza duniani kwa kuweka ajenda za kimataifa za mazingira. Linasema dunia linahitaji hatua thabiti kupambana na athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa, la sivyo mafanikio ya uchumi yatarudi nyuma. Akizungumza na Sauti ya Amerika baada ya mkutano na waandishi wa habari, Joyce Msuya, naibu mkurugenzi wa shirika la UNEP, amesema japo uchafuzi wa mazingira ulipungua hasa kipindi hiki cha corona, bado kuna mikakati ambayo inafaa kutekelezwa.
Kwa kweli kwa mazingira tunavyoona duniani, hali ya mazingira imekuwa nzuri zaidi kwa sababu watu hawaendi makazini kwenye nchi nyingi. Kwa hiyo unaona kwa mfano miti, majani, uchafuaji wa hewa haupo. Lakini pia tumekuwa tunafanya kazi na Shirika la Afya Duniani kwa sababu pia tunataka kuelewa, je, hivi virusi vinahusianaje na mambo ya mazingira. Kwa hiyo mwezi wa 6 kwa mfano mwaka jana tulitoa ripoti ya sayansi ambayo kuonyesha kwamba tusipoangalia vizuri mazingira inawezekana virusi vikatoka kwa mfano kwa wanyama vikaruka kuingia kwa binadamu.
Aidha, ameeleza kuwa kongamano la mazingira linalotarajiwa wiki ijayo litatoa mwafaka wa kuboresha mazingira, na ili kufanikisha hayo dola bilioni 62 zinahitajika kwa ajili ya kutimiza malengo hayo.
Ukiangalia, huu ni mkutano wa kwanza mkubwa wa Umoja wa Mataifa ambao unatokea mwaka 2021. Kwa hiyo kwamba serikali zimeamua, kwa sababu tuna serikali 193 ambazo ziko kwenye governing body yetu, wameamua kwamba mkutano uendelee. Kwanza ni kitu kizuri sana kwa sababu Umoja wa Mataifa ndio nguvu yake. Pili ni issues ambazo serikali wataongelea. Kwanza ni kuhusu climate change, kuhusu nature na pia kuhusu pollution. Kwa hiyo hiyo itatupa mwangazo mbele kuona je, UNEP iendelee vipi. Tatu ni kuacha tu serikali, watu wa binafsi, vijana, wakina mama, wanavijiji wanaweza wakashiriki kwenye huu mkutano mkubwa. Kwa hiyo kwetu sisi hasa kuwa hapa Nairobi ni jambo la kushukuru Mungu. Na
Shirika la Afya Duniani WHO limeidhinisha aina mbili za chanjo za COVID-19 zilizotengenezwa kwa pamoja na Oxford na AstraZeneca kwa matumizi ya dharura na kuwezesha hivi sasa dawa hiyo kuweza kutumiwa na kusafirishwa hadi nchi za Afrika kupitia mradi wa COVAX. Mradi wa COVAX ni juhudi za kimataifa ambazo zinakusanya pamoja rasilimali za nchi za dunia kusaidia kutengeneza chanjo kwa mtizamo wa kuhakikisha kwamba nchi zote zinapata kiwango sawa cha chanjo. Naibu mkurugenzi wa WHO Mariangela Simao amesema mataifa ambayo hayajapata chanjo hadi hii leo hatimaye yataweza kupokea chanjo hizo na kuwapa kwanza wahuduma wa afya. Chanjo hizo za Oxford AstraZeneca zimetengenezwa Korea Kusini na India. Afrika Kusini ilisitisha utumiaji wa chanjo hizo baada ya utafiti kuonesha matokeo duni ya nguvu zake dhidi ya aina mpya ya virusi vilivyopatikana huko Afrika Kusini. Hata hivyo, wataalamu wanasema chanjo hiyo inaweza kuwa na kinga dhidi ya virusi hivyo vilivyopatikana Afrika Kusini. Mvua nyingi zimesababisha karibu watu 27,000 kukwama katika wilaya ya Boane, kilomita 30 kusini mwa mji mkuu wa Msumbiji, Maputo. Afisa wa wilaya Jacinto Loriero akizungumza na kituo cha televisheni cha STV amesema daraja mbili kwenye mto Umbeluzi na barabara nyingi zimeharibika na mamia ya nyumba kuzama. Anasema mazao mengi yameharibika pia kutokana na mafuriko hayo. Wiki iliyopita mto Limpopo unaoanza Afrika Kusini hadi bahari ya Hindi kupitia Msumbiji ulifurika na kuharibu mashamba na miundombinu. Msumbiji inakabiliwa hivi sasa na msimu wa mvua nyingi na vimbunga ulioanza mwezi Oktoba na unatarajiwa kumalizika mwezi April. Waziri wa afya wa Palestina Mai Al-Kaila amesema jana kwamba Israel imezuia karibu dozi 1,000 za chanjo kutoka Russia za Sputnik 5 zilizotengenezwa ili kuwapatia wafanyakazi wa huduma za afya wa Palestina. Katika taarifa yake, Al-Kaila alisema Israel ndiyo inawajibika katika kuzuia dawa hizo zilizoagiziwa na serikali ya Palestina inayoendesha mamlaka kutoka Ukingo wa Magharibi. Anasema serikali ilikuwa na nia kugawa chanjo hizo na serikali ya Gaza inayoshikiliwa na Hamas tangu mvutano wa kisiasa wa mwaka 2007. Palestina hadi hivi sasa haijapokea hata shehena moja ya chanjo dhidi ya COVID-19 ambako watu 537 wamefariki na 53,000 wameambukizwa hadi hivi sasa kulingana na takwimu rasmi. Na mamia wa Algeria wamekusanyika katika mji wa Kherrata hii leo unaochukuliwa ndio kitovu cha vuguvugu cha Hirak la kutaka mageuzi ya kisiasa nchini humo lililoanza miaka miwili iliyopita na kumsababisha Rais Abdelaziz Bouteflika kuacha madaraka. Wakikaidi masharti ya kupambana na virusi vya korona na marufuku dhidi ya maandamano, mamia watu walikusanyika katikati mwa mji wa Kherrata kuadhimisha miaka miwili tangu kuanza kampeni zao za mageuzi. Waandamanaji kutoka maeneo mbalimbali ya Algeria waliwasili kwenye mji huo ulioko kilomita 200 mashariki mwa mji mkuu wa Algiers tangu jana Jumatatu, wakipeperusha bendera ya taifa ya Algeria na ile ya Waberber. Maandamano ya vuguvugu la Harka yalisitishwa mwezi Machi mwaka jana kutokana na janga la korona nchini humo.
Siondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi, bado tuna mengi ya kukueleza.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Kutoka Duniani Leo hapa VOA Swahili. Shukran sana kwa kuendelea kuungana nasi katika matangazo haya. Wanaume wawili wanaoshutumiwa kuongoza kundi la wanamgambo lililo na Wakristo wengi katika mashambulizi yaliyoenea dhidi ya Waislamu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati leo wamekana mashtaka dhidi yao wakati wa kuanza kesi katika mahakama ya uhalifu ya kimataifa. Alfred Yekatom, kamanda wa zamani mwanamgambo pia anajulikana kama Rambo, na Patrice Edouard Ngaïssona, afisa mtendaji wa zamani wa mpira wa miguu barani Afrika, ambaye waendesha mashtaka wanasema alikuwa kiongozi mwandamizi wa wanamgambo wa pinzani wa kundi la Anti-Balaka mwaka 2013 na 2014, walikana mashtaka ya uhalifu wa vita. Ngaïssona mwenye umri wa miaka 53 ameshitakiwa kwa uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu ikiwemo mauaji, ubakaji na mateso. Waendesha mashtaka wanasema Ngaïssona alikuwa mshirika mkubwa wa vuguvugu la Anti-Balaka. Yekatom naye anakabiliwa na mashtaka kama hayo pamoja na lingine la kuandikisha wanajeshi watoto. Chama cha wakulima na unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Tukitoka hapo tuelekee huko DRC ambapo tunaarifiwa kwamba wananchi wa DRC wamepokea kwa mtazamo tofauti uamuzi wa rais kumteua waziri mkuu Sama Lukonde. Tuangalie maoni yao.
Mwito tunao kwa sasa aweze kuangalia usalama, na yeye amesema hayo kwa redio mbalimbali, angalie usalama wa kaskazini, North Kivu, Beni. Beni inakuwa sasa mchezo, magumu yanakuwa mengi, wanawaua watu, hasa hapa wamemuua mwongozi wa societe civile hapo kantini, na sisi tunangojea ni usalama tu, sababu usalama ukiwa mambo yote yataenda barabara.
Mimi ninatarajia kwa mziri mkuu ambaye ameweza kuheshimikwa jana na rais wetu wa Kongo, ule premier ministre tunamuchunga kwa mabadiliko mengi, tunamchunga kwa mabadiliko ya kumaliza vita, kwa kuleta umoja ndani ya nchi, kwa kuleta uchumi bora ndani ya nchi yetu ya Kongo, na mizozo fulani fulani ambayo wanatuzungazunga watu wabaya kutupiganisha sisi Wakongomani, tunaomba ule premier ministre aweze kuimaliza.
Mashamba wakulima waende wakalime, waadui ama wakosesha amani katika mashamba watoke. Tunamtaraji yako vya mingi kabisa, na kwa kuwa hajawahi kufanya kazi, tunataka tuangalie kazi ambayo atayafanya ili awakosee wanasiasa waliomtangulia.
Tunachunga masomo iendelee kuwa ya bure gizi na tayari na walisema ndani ya katiba. Tunachunga walimu walipiwe mzuri na population ipashe kuishi mzuri. Njo ile tunachunga kabisa kwa huu waziri mkuu mwenye wanatia asikuye kuwa kikwazo bila, ila akuwe njoo wa kusaidia rais kuendelesha mapasha yake alijipatia kwa kurahisisha maisha ya Wakongomani.
Hatuna mingi ya kumlomba, hatuna mingi ya kumlomba. Na waza akakazana mambo ya insécurité ikaisha huku, vijana wiko washujaa watatumika makazi zao na mambo itaisha. Hiyo asaidie amalize hiyo mambo ya insécurité, mambo ya magroupe arme, na vijana watamsindikiza mahali pote wataenda.
Waziri mwenyewe ameteuliwa leo hii, sisi kama vile wana wavuguvugu wa Filimbi hakuna kenye tunamngojea, kwa sababu ni mmoja wa watu ambaye alitumika na Bwana Kabila, na Bwana Kabila mwenyewe ndio alisumbua Wakongomani surtout le plan. Na kwa leo hii tunashangala kusikia kama Premier Ministre ama waziri mkuu ametokea mu bado walitumika na Joseph Kabila.
Na chama cha wakulima wa Nairobi nchini Kenya wamezindua soko la wazi ambalo ni la kwanza kabisa kwa wateja kununua bidhaa moja kwa moja kutoka kwa wauzaji bila kupitia kwa wanunuzi wa jumla au mawakala. Na kama anavyoripoti mwandishi wa VOA Victoria Amunga, wakulima wanasema wanapata faida kubwa kuliko hapo awali, huku wateja nao wakiokoa hela zao. BMJ Muridhi anasimulia.
Fabiano Mbiri, mkazi wa Nairobi, ananunua bidhaa katika soko la wazi kwenye mji huo. Tangu soko hili kufunguliwa wakati wa janga la korona, Fabiano anasema limewasaidia wateja wengi kuokoa hela kwa sababu wananunua moja kwa moja kutoka kwa wauzaji.
The fact that the prices here are,
Kutokana na ukweli kwamba bei hapa kwa namna fulani zimedhibitiwa kwa sababu moja au nyingine, hauwezi kuja hapa ukaweka bei yako kiholela. Ni lazima iwe inakubalika na wateja, ni lazima ikubalike na wauzaji wengine.
Wanunuzi bidhaa nchini Kenya wanao mzigo mzito kutokana na athari za janga la korona kwa uchumi wa nchi. Idara ya Taifa ya Takwimu nchini Kenya imeripoti kwamba zaidi ya Wakenya 1,700,000 wamepoteza kazi zao tangu janga hilo kuanza. Jeff Mundia ni meneja katika soko la wakulima mjini Nairobi.
We're finding a lot of our customers are coming back and
Tunapata wateja wengi wanaorudi tena kununua na tunawashukuru sana, hususan ukitilia maanani mazingira magumu yaliyosababishwa na janga la COVID-19. Nafikiri watu wengi mno wanafurahia uwezo wa kuokoa pesa. Kuna watu wengi waliosema kwamba wanafurahia sana bei hizi kwa sababu watoto wengi walikuwa wakirudi shule na kwa hivyo ni lazima huduma mbalimbali zilipiwe. Kitu cha mwisho unachotaka ni kulipa kiasi kikubwa cha pesa unaponunua chakula.
Viongozi katika sekta ya mazao wanaunga mkono uzinduzi wa soko hili la kisasa na hatua zinazochukuliwa katika kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Okisegere Ojepati ni afisa mkuu wa muungano wa wakulima mjini Nairobi.
The most critical thing here
Kitu muhimu zaidi hapa ni kwamba sote ni lazima tuhakikishe kwamba tunatilia kanuni zilizowekwa na ambazo ni rahisi kuzitekeleza.
Kwa wateja katika soko hili, kununua moja kwa moja kutoka kwa wakulima ni chaguo lililopokelewa vyema wakati huu ambapo janga la korona limeathiri pakubwa uchumi wa Kenya.
I'll speak on the vegetables. The vegetables
Kwangu mimi nitazungumzia mboga. Bei ya mboga ni nzuri sana ukilinganisha na kwingineko ambako nimekuwa nikinunua bidhaa. Kwa hivyo naona ni nafuu.
Maafisa wanaosimamia soko hili la wazi mjini Nairobi wanasema wana matumaini ya kufungua matawi mengine kwenye miji mbalimbali ya Kenya katika siku za usoni. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naam, tukitoka huko Kenya tuangalie masuala mengine Iraq, ambapo Umoja wa Mataifa umeonya Jumanne Iraq inaweza kuingia katika machafuko baada ya shambulio la roketi katika mji mkuu wa eneo la Wakurdi Erbil na kumuua mkandarasi wa kigeni na kujeruhi wa Iraq na raia wengine wa kigeni. Shambulizi la Jumatatu jioni lilikuwa la kwanza katika muda wa takriban miezi miwili baada ya jeshi la magharibi na harakati za kidiplomasia kuwekwa katika eneo kufuatia matukio yanayofanana kushutumiwa dhidi ya makundi ya kishia yanayounga mkono Iraq mwaka jana. Mwakilishi mwandamizi wa UN Jeanine Hennis-Plasschaert amekosoa vikali shambulizi hilo Jumanne asubuhi. Aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba vitendo vya kutisha visivyojali utu huleta vitisho vikali kwa utulivu. Ametoa wito wa kuzuiliwa na kuwa na ushirikiano baina ya Baghdad na Erbil katika kufanya uchunguzi. Jumatatu jioni, waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken alisema amekasirishwa na shambulizi hilo na kuahidi msaada wa Marekani kuwawajibisha wale wanaohusika. Na hivi leo katika makala ya afya tunazungumzia kuhusu Ebola nchini Guinea. Maafisa wa afya nchini humo wamethibitisha kwamba watu zaidi ya watatu wamefariki kwa ugonjwa wa Ebola tangu kesi ya kwanza kutangazwa, ambapo mataifa matatu ya Afrika Magharibi yanajitahidi kupambana na mlipuko mbaya wa Ebola hapa duniani ambao ulisababisha vifo miaka 5 iliyopita. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Waziri wa Afya Remy Lamah amesema maafisa wa afya walikuwa na wasiwasi wa kweli kuhusu vifo tangu mlipuko wa kwanza wa mwaka 2013 mpaka 2016 ambao ulianzia nchini Guinea na kusababisha vifo vya watu 11,300 kote Afrika Magharibi. Kesi nyingi zilikuwa nchini Guinea, Liberia na Sierra Leone. Tangazo la Guinea limekuja wiki moja baada ya mashariki mwa Kongo pia kuthibitisha kesi za Ebola. Kesi hizo hazihusishwi.
Duru ya pili ya upimaji inafanywa kuthibitisha utambuzi wa kesi za karibuni za Ebola, na wafanyakazi wa afya wanafanya jitihada kufuatilia watu na kuwatenga wale waliokuwa na mawasiliano na waliogundulika wameambukizwa Ebola, shirika la afya la serikali ANSS limesema. Baada ya kusikia habari, wenyeji katika mji mkuu walianza kupata wasiwasi kwa nchi itashindwa tena kukabiliana na mlipuko mwingine.
Kwa kweli nimeshangazwa sana, hasa ukiangalia hali ya sasa nchini Guinea. Sisi wananchi wa Guinea tunajitahidi kupambana na janga la COVID-19 na hivi sasa tuna Ebola. Litakuwa janga la kweli.
Wataalamu wa afya nchini Guinea wamesema kesi hizi za karibuni ni kikwazo kikubwa sana kwa taifa ambalo ni maskini tayari, linapambana na COVID-19 na bado linajitahidi kurejea katika hali ya kawaida baada ya mlipuko wa awali wa Ebola ambao uliua watu 2500 nchini Guinea ambako ulianzia. Zaidi ya watu 11,300 wamefariki katika mlipuko huo ambao ulipiga pia nchi jirani za Liberia na Sierra Leone kati ya mwaka 2014 na 2016.
Nilikuwa na taharuki, sikuweza hata kujidhibiti wakati nilipogundua kwamba Ebola imerejea nchini Guinea kwa sababu ya kile Ebola imekifanya mwaka wa 2013 na 2014 katika nchi hii, Sierra Leone na Liberia. Sisi wa Afrika ni maskini na magonjwa kama Ebola au virusi vya korona yanaingia Afrika. Ni Mwenyezi Mungu pekee ambaye atatuokoa.
Sababu moja ya mlipuko wa awali ulikuwa na athari mbaya sana kwa sababu virusi havikuweza kugunduliwa haraka na mamlaka za kieneo na jumuiya ya kimataifa ilikuwa polepole kuchukua hatua wakati kesi za kwanza zilipojitokeza katika sehemu za vijiji nchini Guinea. Kesi mpya zilipotangazwa Jumapili zilikuwa katika mkoa wa Nzérékoré, sehemu ile ile ambako kesi za awali zilianzia. Ebola inaambukizwa kwa mawasiliano ya kugusana kimwili na majimaji ya mtu mwingine ambaye anaonyesha dalili za Ebola au watu waliokufa na Ebola. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hizo za afya ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo Jumanne. Lakini kwanza tu nikudokeze habari ambazo tumekuwa nazo ni kwamba wananchi wa DRC wamepokea kwa mtazamo tofauti baada ya rais wa nchi hiyo kumteua waziri mkuu mpya. Lakini vile vile tunafuatilia kwa karibu kuhusu swala la COVID-19 duniani. Taarifa nyingine ambayo tumekuwa nayo hivi leo ni kuhusu Umoja wa Mataifa umeonya kwamba Jumanne Iraq inaweza kuingia katika machafuko baada ya shambulio la roketi lililotokea nchini humo. Usisahau kesho ni siku ya Jumatano, tutakuwa hapa hapa katika Duniani Leo. Katika sehemu yetu ya pili ya matangazo, BMJ Muridhi atatuarifu kuhusu taarifa za teknolojia. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine zaidi. Tunakuwa na Zulia Jekundu, Maisha na Afya, lakini Washington Bureau. Hizo zote ni habari moto moto ambazo zinakuweza kukuhabarisha bila kuegemea upande wowote. Tuonane kesho. Naitwa Mary Mgawe. Shukran.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
كثيرة وبهتف مع الناس.